Vipi kusumbuana sumbuana asubuhi?
Za saizi.
Salama, sema shida yako.
Leo ndo ile siku ulioniahidi kwamba utanipatia kile kiasi. Na mimi ndo nataka niende kwa baba nikampatie pesa yake.
Hujakosea, ni kweli tarehe ndo hii. Ila imenikuta sina hela kabisa. Kwa hiyo naomba unipatie siku mbili tatu, nitawapatia hela yenu ya kodi.
Za muda huu.
Nzuri. Sawa, ila jitahidi. Maanake mimi nitafikisha ujumbe kama ulionipatia. Na vipi kuhusu swala la zamu yako ya umeme?
Kuhusu swala la umeme nitakupatia baadaye.
Aya.
He, we vipi? Mbona unamtazama mtu mpaka ajisikie aibu?
Ah, amna, unajua macho nayo hayana haya. Alafu mimi vile sio vitu vyangu, si unajua. Sasa huo msonyo utaenda ukaulipie ndani.
Mume wangu, naomba nikwambie kitu. Unajua mama atabaki kuwa mama tu. Kwa hiyo naomba jitahidi kumwangalia. Mkisema msikilize mzee Mabewa, hamtaweza kufanikiwa.
Unajua mke wangu, kuna muda najiuliza maswali mengi sana, hasa kuhusu baba yangu.
Ndio mume wangu.
Unajua nilipomuuliza tu ndio chanzo cha ugomvi wangu mimi na ikatokea. Na kutokuelewana kwetu hadi leo hii ndio kulianzia hapo. Lakini mimi nilikuwa nafanya yote hayo kwa ajili ya kumpambania mama akae sawa, na sio kitu kingine mke wangu.
Sawa. Vipi lakini kuhusu ule mtaalamu ulioniambia, ulienda?
Nilienda mke wangu, na ameniambia leo niende saa 9 mchana. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, jitahidi usisahau.
Usijali mke wangu, na asante kwa upande wangu.
Na mimi asante kwa kunisikiliza.
Vipi kuhusu ile swala? Umekamilisha au umeishia nusu?
Ukamilishaji uko pale pale, ila uhitaji haraka. Vipi, dawa unatumia vizuri?
Bila shaka. Ndio maana naona maendeleo.
Hii matumizi yake kama ile, ila imeongezeka ukali. Mzee Mabewa,
Naam.
habari yako?
Salama.
Haya, asante asante.
Shikamoo baba.
Marhaba mwanangu, karibu.
Asante. Kubwa lilonileta hapa ni kukupa mrejesho wa yule mpangaji.
Vipi, ameshakupa?
Hata hajanipa. Amesema nimpe muda kidogo.
Sasa itakuwaje na mimi natakiwa nilipe kodi na muda huo je, ni muda gani?
Aliniambia nimpe siku mbili hizi. Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho? Eh? Mimi ninachofikiria tumtoe yule mpangaji, alafu wewe urudi pale nyumbani. Na unajipaje tabu ikiwa nyumba ile ni yako?
Dhumuni lako ni nini? Unataka na mimi nikute matatizo wakati kila kitu unakijua?
Sawa. Lakini mama ataendelea kuwa vile mpaka lini?
Ndio maana napambana kumtafutia dawa.
Katiza hapo kwenye hicho kichochoro kidogo. Ehe, ndio. Nyosha nacho, sawa?
Unajua huku kwenu kunachanganya sana. Yaani kuna vichochoro vingi hatari.
Si unajua ndo najitafuta, nikipata hela nitahamia pazuri tu.
Usijali, utazipata tu.
Vipi Posa? Mbona sasa hivi sikuoni unakuja gengeni kwangu kuja kununua vitu? Eh? Na vipi kuhusu lile jibu langu? Au ndio unitaki?
Sasa unavyofikiria nitakuwa na jibu gani jingine tofauti na hilo? Kwa akili tu ya kawaida. Kuna mtu anayetafuta malazi kwa lazima?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi naumwa, ni mimi ninaugua, si ndo manake?
Mimi sina maana hiyo. Ila Dona namjua na kazi anayofanya naifahamu vizuri ya kuwa anajiuza. Haya, na wewe ndo mteja wake mashuhuri. Muda wote uko pale.
Sawa, tuachane na hilo. Lakini pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi sana huwa naisikia sauti ya migugumio ya maumivu, na wakati huo nikimwangalia Dona simuoni. Sasa huwa najiuliza maswali mengi na nahofia kumuuliza Dona, anaweza akahisi kama mimi namchunguza maskini ya Mungu.
Hayo mengine mimi nafikiri wewe yakuhusu. Kikubwa, ukija pale nyumbani, fata huduma iliyokupeleka kwa Dona. Na kuhusu mambo mengine ya familia yangu, ya nyumbani kwangu, achana nayo.
Sawa, kilanga koma, mdomo siongei tena.
Ndio hivyo, fata ya kwako.
Nashukuru sana kwa huduma yako. Nitamani kubaki hadi jioni, sema kuna sehemu nawahi. Ila kwa nimeshapajua nitakuja.
Sawa, ila usije bila kunipa taarifa kwanza.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Haya, poa.
Hodi.
Wifi huyo. Karibu.
Asante za hapa.
Salama.
Mama nimemkuta.
Yupo hajatoka, kaenda msalani, msubiri.
Sawa.
Vipi za nyumbani?
Ah, hivyo hivyo tu, akuchi kuna kucha. Vipi lakini ile swala umefikia wapi?
Nilipofikia sio pabaya mdogo wangu, na hata hivyo umefanya vizuri sana ulivyokuja. Ikiwezekana sasa twende wote.
Sawa, sio jambo baya, ila kutakuwa na umuhimu wote kumjulisha baba juu ya tunachoenda kukifanya.
Taarifa tungempa ingekuwa hatujalianza, lakini pia mimi sioni umuhimu wote wa kumpa taarifa yule mzee ikiwa yeye mwenyewe anashindwa kumpambania mke wake eti kwa sababu zisizokuwa na msingi. Hebu achana nalo hilo jambo.
Kwa hicho anachokisema ni kweli, hata mwenyewe nashangaa. Unajua sasa hivi amenikataza hata kuingia mle chumbani kwa mama.
Eh?
Amenizuia mimi nisiingie chumbani kwa mama.
Cha msingi mdogo wangu, twende tukachukue majibu. Mke wangu mimi natoka mara moja.
Sawa.
Haya wifi, kwa heri.
Wifi na wewe jamani. Hata chakula.
Ah, siku nyingine bwana.
Haraka haraka. Sawa, karibu.
Dona. Dona.
Ah, mzee Mabewa, shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Nzuri tu.
Vipi Posa yupo?
Ametoka.
Vipi maendeleo ya kazi yetu inaendaje?
Ni mazuri kiasi, japo mwanao anasumbua sana kuhusu hela ya kodi.
Sasa cha kufanya mimi nitakupa pesa ya miezi mitatu. Alafu wewe utampatia Posa. Posa na imani hiyo pesa itakuja kwangu mimi. Lakini hakikisha kazi niliyokutuma unaifanya kama nilivyokuagiza.
Ndicho ninachokifanya na hakuna mtu yoyote aliyoniona hata siku moja.
Sawa. Matumizi ya hiyo dawa haina tofauti na ile, ila zidisha umakini.
Sawa, usijali mzee wangu.
Mangu nimepima maji mara moja tu, mtoto kashaja. Alafu nikajifanya kama sielewi vile. Kama ulivyonielekeza, akaja kunipokea kwa mashamshamu kama yote.
Yaani yule hata kama akijua ana noma, yeye anachoangalia ni pesa mbele. Vipi lakini si ushafumua kizazi?
Ah, mwanangu, mbona nitia dharau kama hizo? Ushawahi kuona wapi mtu ananao afu bila kula? Ukishamaliza kula ndio utachagua wewe mwenyewe, aidha unawe au uache.
Ah, kwa kauli hizo wewe ushafumua kizazi wewe. Sasa mimi lile ndio chimbo langu. Yaani ukinikosa tu hapa gengeni mimi nipo kule. Mimi nishaachana na hawa wanawake ambao jibu lako nitakupa kesho. Ila angalizo, hakikisha usianze kupiga mechi kabla hujavaa elementi. Vaa elementi ndio drive, kwa sababu mimi nina mashaka naye yule.
Wewe mwamba mcheshi kweli. Sasa mimi ngoja nikajimwagie mwanangu.
Jamani, mpaka kujimwagia. Hai. Hiyo kweli umefumua kizazi.
Karibu.
Asante bwana. Tumefika kulingana na maelezo yako, na huyu unayemwona ni mdogo wangu, yaani baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo maelezo yoyote utakayotupatia wewe usio na hofu nayo kabisa.
Sawa. Umefanya vizuri sana kuja naye, kwa sababu binadamu ana mambo mengi. Naweza kukupa wewe dawa ya mgonjwa ukasahau, huyu akakumbuka.
Hilo ni la kweli kabisa mtaalamu.
Mimi huwaga napenda kutibu, na dhumuni letu mgonjwa wetu apone, sawa? Na sitaki kuleta ugombanishi.
Hilo ndo la muhimu na si hilo ndo tunaolihitaji.
Nitakupa dawa, Moja utaweka kwenye chakula cha mgonjwa na nyingine utarusha juu ya paa. Na hakikisha unaweka asubuhi na mchana, msiweke usiku. Sisi tumeelewana?
Sawa sawa mtaalamu.
Mnaweza kwenda.
Kabla ya kuja kwako nilipitia kwa baba, lakini kuna kitu kama sijakielewa hivi.
Kitu gani? Na kwa nini ukusema pale pale?
Yule mtaalamu nilimkuta kwa mzee Mabewa, tena wanaongea, na baadaye nikaona amempa karatasi ambacho sijajua kwa karatasi ni cha dawa au la, na sifahamu kwamba wana ukaribu gani.
Lakini changamoto ya mzee wako si unaijua? Anaumwa miguu na mikono imekufa ganzi. Kwa hiyo mimi ninachoona cha msingi, mdogo wangu, tutumie tu dawa. Alafu yule mganga ana wagonjwa wengi sana. Sijui umenielewa?
Hamna tabu, ila kuzungumza vizuri kuliko kusubiri litokee. Na hata wewe ulichokizungumza inawezekana.
Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Habari yako mkwe?
Salama baba. Shikamoo.
Marhaba. Umeona nimemkuta?
Ametoka ameenda kwenye mihangaiko yake. Karibu ukae.
Hapana, mimi sio mkaji. Nimekuja na ujumbe huu. Mwambie mumeo anachokifanya kitamgharimu.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, niambie kama kawaida.
Naomba unipe nyanya, kitunguu pamoja na pilipili.
Sawa bosi wangu. Vipi, mbona leo sura yako haijakunjuka? Una tatizo au?
Bado mamangu ananisumbua ndugu yangu. Ndo nampambania, naona sielewi.
Sasa kama umeshaenda hospitali alafu bado majibu hayako sawa, kwa nini usitumie kwa waganga wa jadi? Huenda hii inaweza ikasaidia. Au hilo unalichukuliaje ndugu yangu?
Ndo napambania hilo ndugu yangu.
Pambana, maana mama ndio kila kitu, na usimtegemee mganga mmoja tu. Kama unapiga watunguli basi na kitabu piga. Si umeona ligenge langu hili? Mimi hili nimeanza na ubao tu nimeuweka, lakini sasa hivi maendeleo ninayaona, ila shida mimi matumizi yangu ni mabaya ya hela. Cha kukushauri, ukimhitaji huyo mtu wewe niambie, mimi nakupa namba zake.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nitakutafuta. Sasa naomba uniongezee na hizo nyanya chungu.
Unapendaga ngogwe zinaitwa.
Vipi Posa, ushapata mtaalamu nini?
Hivyo hivyo tu bado namshughulikia. Kila ninachoambiwa inabidi nijaribu mpaka nitakapoona unafuu unapatikana hapo.
Ila ni kweli usichoke, mpambanie atakaa sawa tu.
Hakuna kuchoka kwenye jambo la mama. Mbona wao wametulea sisi toka wadogo na hawajatuchoka.
Aya, mimi natoka. Mgeni wangu wote akija, mwambie nipigie simu.
Sawa, usijali.
Unajua mzee aliongea maneno ya vitisho, maana alivyokuja mpaka niliogopa.
Huyu mzee anachokitafuta nini? Si nimempiga marufuku asije nyumbani kwangu hapa? Eh? Na amesema nini?
Kikubwa alichosema, uachane na hicho unachokifanya, maana kitakuletea madhara baadaye.
Yale yale nilokuwa nakwambia. Yule mzee mchawi. Yaani mimi na mdogo wangu tunataka kujua mchawi ni nani, kumbe mchawi yuko humu. Sasa anachokitafuta atakipata.
Ah, usifikie huko. Nyinyi si mmepata dawa? Hebu zitumieni kwanza hizo dawa, muone matokeo yapoje.
Unajua kuna vitu vingine sio vya kuvifumbia macho. Kwa hiyo kuna muda utafika mimi nitachoka ujue. Afu itakuwa sio kweli.
Basi achana na hizo mada mume wangu, hebu tuendelee kula.
Nikashanitibua huyo mzee.
Jamani.
Hivi kweli mtu mkiwa nao alafu ukae naye mbali, iko sawa hiyo? Au atakuwa na mwanamke mwingine? Hapana. Au ni kweli mshirikina?